So ladies and gentlemen, there's an issue here I need to address to everyone ili aweze kumsikia kwa makini sana because I'm very much sure kwamba hata yule mwenyewe pia yatazamia ni lini KG atakuja na ongelele hii na story na yote tisa kumi. Hii inaletwa na ya sababu ya kutoa sadaka, ambapo watu wengi sana ambao wako nje ya nchi za Afrika wanatamani waweze kutoa sadaka ama wanatamani kufanya kitu ambacho kitaonekana kama sadaka yao ambao watakuwa wanafanyia watu wao ambao wametoka kule ambako wametoka, and some people wako na ile ya kwamba we need to give back to the community kwa sababu labda wamefanikiwa ama wanataka kuwaombea maybe wazazi wao ambao tayari walitangulia mbele za haki, ama hata wenyewe pia wako na ile ya kwamba we need to give back kwa sababu I've achieved ABCD. Sasa wakati mwingi sana huwa ni ngumu just because ya kwamba kuna ile trust issue ambao huwa watu wengi wanaogopa ya kwamba when I do this kuna watu watakula pesa zangu na hawatafanya kile kitu ambacho nataka. Ndio pale ambao unaona watu wengi sana wanatamani kujenga misikiti, lakini ule uongozi ambao wanataka kupeana pesa ili ile misikiti ijengwe inakuwa ngumu kuamini wale watu, kisa na maana ya kwamba huenda wakachukua zile pesa kidogo ambazo zimetumiwa ama ambao wametumiwa na wazile na ile jambo ambalo linatakikana lifanyike lisifanyike kwa wakati ama lisifanyike kabisa na zile pesa ziishe. Na vile vile pia kuna swala zima la kwamba kuna mtu anajitokeza anataka kujengea kisima labda msikiti ama community, ama anataka kupaka rangi msikiti, anataka kujenga choo msikiti, anataka kuboresha mazingira ya msikiti ama anataka kusaidia, lakini mwisho wa siku kwa sababu anaogopa ya kwamba nikifanya hivi pesa zangu zitaliwa, basi anapata ugumu sana kufanya, not unless wakati mwingine yeye mwenyewe aje asimamie mwenyewe ama asimame mwenyewe aamue kufanya akiangalia na atoe pesa mwenyewe akiona vile vitu vinafanyika. Na inafika point pia vile vile watu kadhaa wanaweza kuwa appointed wakaonekana kama wameaminika, na mwisho wa siku baadhi ya watu waje waingilie kati kwa maneno madogo madogo, na wale ambao wameaminika waje waonekane pia hawajaaminika. Ni kwa nini naongea hivi? Ni sababu kubwa ambayo yanileta nasema hivi, ni kitu ambacho mimi mwenyewe kimenipata juzi juzi tu. Mliniona hapa almost a week sijaonekana kwa KG Chipande studio zetu hapa, kwa sababu nilikuwa mbioni baada ya kwamba nimepata mtu ambaye ni kama anti yangu, na vile vile tulitafutana tukapatana hapa hapa kwenye KG Chipande, na kale ka uaminifu ama ka asilimia kidogo alikonipa ya kwamba KG, nitakuamini kwa minajili ya hivi, lakini sitokuamini 100%. Hiyo ndo kauli yake na nitaikumbuka vizuri, baada ya kwamba amesema kwamba tayari yeye alishaamini baadhi ya watu na wakamfanyia vibaya, na ile asilimia ndogo alionipa kwa kuniamini ilimfanya yeye akanipa jukumu la kwamba nimtafutie sehemu ambayo atajenga kisima ama atachimba kisima ili mradi kiweze kusaidia jamii. Na alitamani sana akichimbie msikitini ili kiweze kusaidia Waislamu, ikizingatiwa ni Muislamu, na alinielezea kwamba nafanya hivi kwa minajili ya wazazi wangu, nafanya hivi kwa minajili ya kwamba kuna watu nyuma yangu ambao pia vile vile hunipa pesa baadhi kidogo kidogo, japo sio nyingi, ili niwafanyie khairati nao pia, lakini sikuweza kufanya vile wakati wa Ramadhani, lakini kwa sasa nimefanikiwa kufanya jambo fulani na nimepata pesa fulani. Nafikiri ni vizuri wewe kama KG ambaye nimekuamini unitafutie sehemu ambayo utachimba kisima na tuweke kwa minajili ya jamii, tuweke bure yale maji yaweze kutumika kwa jamii. Na nikalichukua ile jukumu kwa sababu mimi niko na sehemu ambayo najua kuna watu wanateseka na maji, kuna watu wana take distance ndefu mpaka wapate maji, kuna watu ambao wanatumia maji chafu, hata ile maji ya fresh ambayo tunayataka wanayakosa, inabidi wanatumia haya maji ambayo yako salt kwa masuala mazima ya kufulia, masuala mazima ya kuogea, masuala mazima ya kupikia pia vile vile. Nikaona inafika wakati mpaka haya maji ambayo tunaona wengine hayafai ndio wale wale maji ambayo wanayatumia kukunywa pia vile vile. Sasa ikafika point mimi nikamwambia isiwe kesi, kuna place ambayo nitakupeleka uende ukafanye hino khairati yako. Na kikweli kabisa aliniamini, nilimchukua nikampeleka mpaka ile sehemu akajionea mazingira vile ambayo yako, na kikweli kabisa akasadiki na kuniambia kwamba KG, hapa mahali panastahili. Na baada ya wiki 2 Ramadhani ikaingia, akaniambia kwamba tutafanya hilo jambo hata kama Ramadhani itakuweko. Na kikweli kabisa alitimiza ahadi yake, ambapo jambo lake lilipofanikiwa kama yeye mwenyewe alivyokuwa ameahidi, alinitafuta na akaniambia KG, sasa ni wakati twende tukafanye lile jambo. Na kikweli kabisa Aliniambia nimtafutie mtu ambaye angeweza kuchimba, na nikamtafutia watu wawili ambao nilichukua pesa, yani nilichukua ile program, not program but nitasema nilichukua ile budget yao ambao wanataka kutumiwa ama ambao wanataka ili mradi waweze kuchimba kisima, watengeneze tenki au waweke tenki juu la lita 5,000, na vile vile pia waweke karo ya maji ambayo ndio itakuwa ikitumika kule nje kwa minajili ya kwamba watu wanaopita waweze kutumia yale maji bila kulipa chochote. Na nikafanikiwa kupata watu wawili ambao mtu wa kwanza alinipa budget yake nikampea mama, na baada ya kwamba nimepeana hilo budget, mama kiukweli alikubali na akasema hii iko sawa, kwa sababu hata yeye pia ameangalia watu wengine akaona hiyo budget kwa ile place ambayo iko sio mbaya. Lakini baada ya kwamba huyu jamaa ambaye amenipa ile budget, mimi mwenyewe kama KG Chipande nikamwona ni mtu ambaye hako na msimamo. Mara amesema tutajenga hivi, baadaye akaja akageuka akanambia, lakini hichi kitu, yani ile stand ya kushikilia tank, akasema yeye hata usimamia, yule mama anapaswa kusimamia mwenyewe. So mimi nikamwambia tu yule mama kwamba okay, huyu jamaa hii budget yake ndio hii, lakini amesema tanki yake yeye itabidi tuisimamie wenyewe, hatuisimamia yeye. Ndio mama akaniambia pale, ongea na yeye ujaribu kumuongelesha, kwa sababu mimi niko na target ya kuchimba visima zaidi, sio hicho kimoja. So mwambie kama atakubali aendelee, atutengenezee hiyo na ile pesa ile ile ambayo amesema. Kama hatokubali basi itabidi sisi tutaachana, tutafanya hicho kimoja na tuachana hicho kimoja. So mimi nikaona kwamba sitaki khairati ya huyu anti yangu iweze kuishia hapa chini kwa ajili ya mtu ambaye hataikuelewa. Nikachukua lile jukumu mimi ya kushika ile pesa na kutafuta mtu mwingine ambaye angeweza kufanya ile kazi sahihi kabisa vile ambavyo inapaswa. Nilipompata yule mtu mwingine mimi nikamweleza kwamba tumepata budget hii na tunataka tutengeneze hivi. Akanambia ni sawa, na akawa tayari kufanya ile kazi, ambapo visima ni vingi, kuna visima vya sola, kuna visima vya electricity na kuna visima pia vya borehole ile ya kuchimba na kupush hivi, ambapo ile ya kupush kikweli kabisa ilikuwa ni ghali, ambapo mimi nikamwambia mama hii ni ngumu na vile vile pia ni ghali. Yeye akanielezea pia ni sawa, akanieleza akaniambia tu kwamba hata kama ni mtu mzima hawezi akapiga, but atapata mtu ambaye atamsaidia. But mimi nikamwambia tutengeneze ya sola at once, lakini baadaye nikaja nikachange, nikamwonyesha ya kwamba ile ya sola japo kwamba yes uko na uwezo wa kuitengeneza, lakini pia kuna wakati kuna mvua kama sasa itatutatiza, na wakati mwingine itakuwa ngumu kupampu maji mpaka ijae kwenye tank, wakati mwingine itakuwa ni yani, nikamueleza disadvantage za ile kutengeneza kisima cha sola. Ambapo mimi nikamwambia mimi kama KG Chipande nitachukua jukumu la kulipa moto, lakini tuweke kisima cha moto. Akanielewa na akanikubalia, ambapo mara ya kwanza tulizinguana kwa sababu ilibidi aanze kutafuta ile budget ya mwanzo ambayo ilikuweko, ambayo mimi tayari nilikuwa nimetoka kule kwa sababu nilikuwa nimepata mtu mwingine. Lakini mama akaniambia kwamba sawa, maada mimi siko na hiyo message ambayo ulinitumia mara ya kwanza, nitafanya, nitakubali, nitatoa ile pesa ambayo ulikuwa umeniambia awali tutengeneze hii kitu. So mimi nikamsisitiza, akatoa pesa quarter of it, si nusu, quarter of it, tukaifanya budget, program ikaanza, mashine ya kutengeneza ikaletwa pale, project ikaanza vizuri na ikaendelea, ambapo mama mara ya pili alisema anataka kuja mwenyewe ili aje asadiki, ambapo ilikuwa kulingana na wale ambao walikuwa wanitengenezea, tulikuwa tumeamua ama walikuwa amenielezea kwamba ile project itachukua siku 4 na itakuwa imekamilika, ambapo siku 4 hizi, siku ya tatu itakuwa sehemu ambayo itakuwa siku ambayo maji ndio yatakuwa yamechimbuliwa, ambapo mama alijileta na kuja mpaka pale kuja kusadiki na kujionea mwenyewe kabisa kwamba ile project inaendelea, na akaona kabisa kwamba ile maji yanatoka pale, ambapo alitoa pesa. Hizi pesa zilikuwa takriban 150,000, ambapo alipozitoa hizi pesa alitarajiwa ama ni mimi nilimtarajia aweze kutoa 30,000 ili ile project iweze kukamilika, ama baada ya kwamba ile project nimemuonyesha kwenye video ya kwamba imekamilika, yeye alipaswa kutoa 30,000 ili iweze kuisha. Lakini siku mbili baada ya kwamba ile project imeweza kuisha, baada ya kwamba nimemchukulia video na kumtumia, mama alinigeuzia Kiswahili na kuniambia kwamba yeye ataenda kwenye ile ile ahadi ambayo ilikuwa mara ya kwanza, ambayo yuko sahihi kabisa na siwezi mkataza, ambayo ananiambia kwamba yeye hatolipa ile pesa ambayo inahitajika mara ya kwanza, na akasema kwamba pesa ambayo imesalia ni 10,000 peke yake. Na mimi nikaona kwamba ni jambo la heri na ni jambo ambalo alikuwa anatoa sadaka, tusibishane.
Tusibishane, na mimi nikajitolea kwa udi na uvumba, nikasema kwamba zile zingine ambazo zilikuwa zinapaswa zitolewe na yeye amekataa kutoa, mimi nitazitoa. Lakini izingatiwe kwamba ni project ambayo ilikuwa inaendelea, na mimi ni ahadi ambayo nilikuwa nimewekea watu kulingana kwamba mimi ndio nilikuwa nasimamia ujenzi mzima, nasimamia kulipa ulipaji mzima, nasimamia ununuzi wa vifaa vyote, nasimamia kila kitu pale. Mama akitoa pesa naeka, naandika, natoa ile pesa. So ilifika point ilibidi ni pesa imekatika, na kila mtu ambaye alikuwa anatengeneza ile project nilikuwa namwahidi ya kwamba siku fulani pesa itatoka nitakulipa. So nilikuwa nikienda hardware nikichukua chuma, nawaambia mtu wa chuma, nipe hichi chuma, nipe hino kitu, nipe hino pipe, fundi jenga hapa, pesa yako itatoka siku fulani na nitakulipa mwenyewe. Lakini baada ya kwamba huyu mama amekuja amekataa na kusema kwamba ile pesa yeye hatoitoa kwa sababu ya sababu zake ambazo yazielewa yeye mwenyewe. Madam alikuwa amenielezea, ameniambia kwamba pesa ako nayo mkononi tayari. Sababu alizozitoa nikaona ni moja ya sababu tu ya kwamba maybe anashuku ya kwamba kuna mchezo mchafu unaendelea, ikizingatiwa kwamba tayari amechezewa sio mara moja wala sio mara mbili. So mimi ikabidi niumie kwa njia moja ama nyingine, hata baada ya kwamba ameniambia tuweze kusimama kwa sababu hana pesa, lakini ilibidi mimi niumie kwa sababu ya kwamba alikuwa nimeweka mafundi atengeneze na nikawaahidi ya kwamba nitawapa pesa siku fulani, of which hata ile 10,000 ambayo alikuwa ameniambia ataitoa, yeye pia alikuja akakataa na kusema kwamba hatoitoa kwa sababu hako nayo na ataitoa ile siku atakayokuwa nayo. Izingatiwa kwamba mafundi wametengeneza vifaa, nimechukua hardware, project bado kidogo ishe na ni pesa nahitajika kulipa. So ilibidi hata mimi wakati nimepata pesa yangu kesho yake ilibidi nitumie pesa yangu ya mkononi ambayo sikuwa nimeitarajia ama sikuwa nimeplania kufanya ile jambo, nikafanya kuchukua ile pesa yangu na kufanyia lile jambo, maadam nimeona ni jambo la sadaka na ni jambo ambalo ni la khairati, nilifanye tu kwa Uislamu tu ya kwamba nitimize ile ahadi yake ama nitimize ile nia yake aliyokuwa nayo, kwa sababu nilijua wazi kabisa kama sio akili yake, kwa sababu yeye kuna watu ambao maybe walimjia kati na wakamtia, nitasema wakamtia roho chafu, wakamfanya mpaka afanye vile vitendo, ambapo baada ya kwamba nimeweza kulipa ile pesa kidogo ambayo ilikuwa inahitajika kwa wale mafundi, waliendelea kudai, na hiyo pesa sikuwa niko nayo ya kwamba nitaweza kumaliza kuchukua vile vitu kule hardware ambavyo nimevichukua. Kuna pesa ilikuwa inahitajika pia vile vile. So mama alinipa go away, alinipa ile tunaita, alinipa ile uhuru wa kutafuta wafadhili na ama kutafuta wafadhili ambao wanaweza wakafadhili ile project iendelee, ambapo mimi nilichukua jukumu la kuenda mpaka kwenye aspirant wa useneta ndani ya Kilifi County, jamaa fulani ambaye anajiita Kahocho. Nilimfuata kwa ofisi yake nyumbani kwake, ambapo nilimuongelesha nikamwelezea project nzima, na aliponiuliza pesa ngapi ambayo inahitajika nikamwelezea, na akaniambia atakuja aje angalie ile program, ile project na aone yeye ataisaidia vipi ili iweze kusaidia wananchi. Lakini vile vile pia nikaona hili jambo niweze kuliaddress hapa, kwa sababu ni jambo ambalo limetoka hapa, niweze kuliaddress, na vile vile pia niambie yeyote yule ambaye ako na uwezo wa kufanya khairati hii ama ako na uwezo wa kuwa miongoni ya watu ambao wanataka kupata khairati hii, basi aweze kujitokeza, na nitaweka nambari ya simu ambaye yuko tayari kuwasiliana na mimi. Anataka kujua ni kitu gani na gani ambacho kimebakia, ni nani na nani ambaye hajalipwa, na ni vipi ambavyo tunaweza tukafanya mpaka huduma hii ama khairati hii ambayo ilikuwa imeanzishwa iweze kuisha na iweze kutimia, ili lengo la mama yetu ambaye alikuwa ameanzisha liweze kuendeleza. Nafikiri nilikuja hapa nikaja nikaonyesha kwamba kuna mama ambaye alikuwa amejitokeza na kunipa tende ambayo nilienda kazi pia na msikitini pia vile vile. Wafuasi wangu wanaweza kusadikisha kwamba zile tende zote nilizipeana kwa Waislamu ambao walikuwa wamefunga msikitini na zikawasaidia kikweli. Na leo pia narudi hapa kuambia ndugu zanguni ya kwamba kuna jambo ambalo linahitaji msaada wenu, linakuhitaji wewe, aidha ni Muislamu aidha ni Mkristo, kwa sababu mama huyu alikuwa Muislamu, lakini jambo lile akalitengenezea jamii nzima, Wakristo na Waislamu wote waweze kufaidika na yale maji. So ni 100, ni 200, ni 1000, 2000 ambazo uko nazo, unataka kuchukua ile jukumu lote wewe umalize wewe kama wewe na kuruhusu uweze kuingilia kati. Wasiliana na mimi kupitia 0745467193, 454671 93 0745467193. Wasiliana na KG Chipande direct ili tuweze kuona tunasaidiana vipi, tuweze kuona unatuma pesa vipi, tuweze kuona wewe kama wewe unashirikiana vipi. Kama unaona ya kwamba pesa zako zitaliwa, chukua jukumu, tafuta contractors wako, walete kwa ground, waje wa assess, waone kitu gani ambacho kimebakia, wafanye ile kazi na tulipe wale wote ambao hawatujawalipa mpaka sasa, kwa sababu kuna watu mpaka leo hii wanadai pesa zao kulingana na project, kwa sababu pesa zao hazijawafikia. Tuwamalizie ili mfereji ule tuufungue uweze kusaidia jamii. So ladies and gentlemen, ninachosema hapa ni kukaribisha wewe ambaye umeshikwa na storia hii uweze kutoa ulichokuwa nacho ili kiweze kusaidia jamii yote ambayo inahitaji msaada huu. So it is what it is, ladies and gentlemen. This is K Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys.